Naam, shukran Daniel Mule kutoka studio. Lakini Waswahili husema kwamba maisha huja na majira. Leo ni jua, kesho ni mvua. Mwaka 2014 jina Gift Osinya liliweza kugonga vichwa vya habari pale ambapo lisilotarajiwa liliweza kutokea, ambapo magaidi waliweza kushambulia kanisa moja huko Pwani, hapo eneo la Likoni, na ndipo hapo Gift na kakae Satrin Osinya wakaweza kumpoteza mamae. Lakini kutokana na hayo yote, Mule ni kukujuza tu, bahati nasibu iliweza kuangukia vijana hawa wawili pale ambapo Gift na Satrin waliweza kupokelewa nyumbani kwake kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, na Gift mwaka 2016 akakalia mtihani wa darasa la 8 na akapata alama 399. Hii leo kuna lipi? Tunampatia kongole Gift kwa sababu ameweza kukalia tena mtihani wa darasa la mtihani na akaweza kupata alama B. Na hii leo basi naungana naye Gift. Gift, karibu sana katika runinga ya NTV.
Asante.
Unajihisi vipi? Nimekupata tu nyumbani, umetulia, uko na raha, mamako hapa ako na raha. Hebu tupatie taswira kamili, imekuwa vipi pale matokeo yalipotokea jana?
Kwa upande wangu mimi nilikuwa saa hata sikutoka kwa chumba changu. Nilikuwa tu unajua saa kuna hiyo panic mode, si ndio? Mi nilikuwa tu nimepanic na I was just chatting with my friends na tuko tu hapo tunangojea, tunajua the outcome itakuwa tu vibaya kwa sababu kila mtu hakuwa na expect kama hiyo, but na thank God we like I made it. I thank God.
Naam, kongole kwa kutoka katika runinga ya NTV.
Asante, asante.
Lakini nikirudisha nyuma Gift, mwaka 2014 jina lako lilipogonga vichwa vya anga, tukaweza kusikia taarifa kwamba umempoteza mamako na pia kakako Satrin, risasi ikaweza kumwingia kichwani. Maisha yako yamebadilika vipi tangu aliyekuwa na gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kukuleta nyumbani?
Maisha yangu yamebadilika sana kwa sababu ni kama miracle tuseme, like ni God's plan. Nasikia tu sawa kwa sababu like hilo donda limepona, sahii niko tu salama na kila kitu iko sawa.
Hapo jana tuliweza kuona katika mitandao yetu ya kijamii ama ukipenda Facebook, babako sikia hapo dadi namba 2 ambaye ni Mike Mbuvi Sonko aliandika na akasema kwamba anakupa kongole wewe kama mtoto wake, umeleta taarifa nzuri nyumbani, lakini yeye kama mzazi atarajia ukuwe na alama A, ila umepata alama B. Unasemaje kuhusiana na hayo?
Kwa upande wangu nilijaribu like mtihani haukuwa rahisi.
Naam.
Haukuwa rahisi hatimaye, lakini nafurahi kwa sababu nimemaliza na alama niliyopata itaniwezesha kusonga mbele. Naam.
Babako mzazi amekwambia lolote?
Na pia naye amenipongeza sana na amefurahia. Yeah.
Gift huwa haongei mengi, yake tu ni maneno machache. Umefanya mtihani wakati ambapo corona ilikuwa imegonga ulimwengu. Corona vile vile iliweza kuathiri masomo. Je, kuna changamoto zozote wewe kama mwanafunzi ambazo uliweza kupitia katika shule nana pale ambapo ulikuwa unakalia mtihani wako?
Walimu wetu walitu itakuwa ngumu kwetu ndio, lakini walitupatia motisha that tunaweza, like mtihani hautakuwa rahisi, like nafaa tukue prepared. Sa tulidurusu ya kutosha like na kila kitu ikaenda tu vizuri. No.
Na mwelekezi ananijuza kwamba tunapitia hitilafu za mitambo, lakini tukimalizia tu, labda wosia wako unaweza ambia nini vijana ambao pia wamepitia maisha magumu kama wewe, umekuwa na visa ambavyo ni vigumu, lakini pia wanatarajia kukalia mitihani?
Msikufe moyo kwa sababu kila kitu kinachojiri huwa na majira kama ulivyosema. Naam, kila kitu kitakuwa salama. Ni mipango ya Mola.
Naam, kongole sana Gift Osinya, tumezungumza naye hapa katika makao make, tukisema pia ni nyumbani.
Lakini Waswahili wanasema painamapo ndipo painukapo. Gift hivi sasa anatarajia kujiunga na chuo kikuu, na vile vile kwa taarifa zaidi tutakuwa tunaungana naye mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za NTV jioni. Lakini kufikia hapo hatuna la ziada. Kongole kwake Gift na kwa wanafunzi wote waliweza kukalia mtihani wa kidato cha 4. Jina langu ni Frida Mwaka na kuregesha kwako studio Dan Mule.
Naam, asante sana hapo Frida kwa kusema naye Gift. Hakika kama ulivyosema, kuinamako ndiko kuinukako na.